Niliambie kanisa, watu wengi wanamwabudu Mungu kwa mazoea, na watu wengi hawamjui Mungu wanayemwabudu. Yamkini kuna watumishi wanamtumikia Mungu wasiyemjua. Leo Bwana anataka umjue, anataka ufanye kile anataka yeye. Nataka niwaambie, iko nguvu ya Mungu imeandaliwa kwa ajili ya wateule. Kizazi tulicho nacho ni kizazi kinataka ishara, ni kizazi kinataka miujiza, na miujiza inafanya mtu atambulike, ajulikane kokote, kwenye jamii, kwenye taifa na hata duniani kote. Inategemea Mungu atakutumia kwa viwango gani. Wako watu Mungu amewatumia kutenda miujiza mikubwa ikatikisa dunia, dunia nzima wakafuatilia. Natamani iwe na wewe. Mungu anaweza. Lakini ili Mungu akutumie ni lazima akutengeneze mwenyewe, ni lazima akuthibitishe mwenyewe, ni lazima akutie nguvu mwenyewe. Nilikuwa naangalia habari za Petro walivyomwezesha kiwete yule amezaliwa, ametoka tumboni mwa mama yake ni kiwete. Sio kwamba alipata ajali akapata ulemavu, ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Lakini wale watu wanamwambia kwa jina la Bwana simama uende. Yule kiwete akasimama, yeye mwenyewe alishangaa. Naamini wazazi wake na ndugu zake walishangaa. Naamini jamii yote walishangaa. Maana ni jambo ambalo kwa akili za binadamu lilikuwa haliwezekani. Kwa utaalamu wote wa madaktari ilikuwa haliwezekani. Lakini kwa Bwana, kwa neno, bila mzizi, bila kifaa chochote cha tiba, mtu anainuka anaanza kutembea. Sasa watu walishangaa wakastaajabia mambo yao. Walilazimika kuwafuatilia wale watu, imekuwaje? Lakini wale watu wanasema, mbona mnatushangaa sisi? Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 3. Mbona mnatushangaa sisi kana kwamba ni sisi tumefanya jambo hili? Sisi hatujafanya jambo hili kwa uwezo wetu sisi. Wanajieleza vizuri. Hatujafanya jambo hili kwa uwezo wetu sisi. Tumefanya jambo hili kwa nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeambiwa tumtake Bwana na nguvu zake. Tumtake Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo, ukimpata Yesu, ndio maana sema tazama niko mlangoni nabisha hodi, nagonga. Sasa sema mtu akifungua mlango tutaingia kwake. Yaani haingii Yesu peke yake. Anaingia Yesu, anaingia na Roho Mtakatifu, anaingia na Baba. Wanakaa ndani. Paulo anawaambia vizuri Wakorintho, je, hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa ni hekalu la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe miili yetu hii ni hekalu la Mungu. Yamkini wewe hujui kama mwili wako ndio hekalu ambalo Mungu anataka akae ndani. Sasa Yesu akiingia ndani anafanya nini? Yesu anabadilisha. Bwana asifiwe sana. Roho alikuwa anasema na mimi, Wakristo wengi wanamjua Kristo, wamesikia habari za Kristo, wakaziamini habari za Kristo, walipozisikia wakazikubali, maana wamemwamini. Yamkini kwa kuona miujiza, yamkini kwa kuona matendo ya ajabu, yamkini kwa namna yoyote ambavyo walishuhudia Bwana ametenda, wakalazimika kumwamini. Wamemwamini Yesu na wakamkiri. Biblia yako inasema ukimkiri tu Yesu kwa kinywa unapata wokovu. Anasema mtu huamini kwa moyo, anaamini kwa moyo, alafu anakiri kwa kinywa, Anapata wokovu kama walivyofanya ndugu zetu hapa leo. Wamesikia habari za Yesu, wamemwamini Yesu, wamemkiri Yesu kuwa ni Bwana kwa vinywa vyao. Hawa wamepata wokovu tayari, wamepata wokovu. Sasa watu wengi wanajua tu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimuuliza mtu umeokoka? Ndio, nimeokoka. Kuokoka ni nini? Wakristo wengi hawajui kuokoka ni nini. Bwana asifiwe sana. Kwa Kiswahili cha kawaida kabisa kabisa, Kiswahili cha kawaida, kwa wale wataalamu wa lugha wanazuoni wanatuambia kuokoka ni kupona kutoka kwenye ajali fulani. Kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka. Nilikuwa mnasafiri, gari imepata ajali mfano, umetoka salama, umeokoka. Meli imezama, umetoka humo, umeokoka. Si ni hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaumwa mgonjwa, roho ya mauti iko pamoja na wewe hapo, yamkini na kaburi linaandaliwa ili wakuzike, alafu neema ya Mungu inakujia, unaombewa, unapona. Si umeokoka? Umepona ile kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini jeneza lilishaandaliwa, yamkini kwa ajili yako, lakini kwa neema ya Mungu unaombewa, unapiga chafya, roho ya mauti inaondoka, nafsi inarejea, umeokoka, umeponywa na roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walienda mbali zaidi. Kuokoka ni kutoka. Kuokoka ni kutoka. Kutoka kwenye nini? Kwenye tatizo ulilokuwa nalo, lililokuwa limekuzingira. Naokoka. Yamkini umezingirwa na majambazi, majambazi wamekuteka. Baba mmoja kijiji kimoja Busunzu akanipa ushuhuda, akatekwa na majambazi, wakampeleka msituni, msituni kabisa huko, wakakaa naye huko, anawapikia chakula na nini. Sasa anawaza, natokaje hapa? Naponaje hawa watu? Mwisho wa siku wananifanya nini hawa watu? Akamlilia Mungu. Anasema usiku, muda asio zani, anasikia milio ya risasi, kumbe ni polisi wamekuja, wamejua jamaa mahali walipo. Sasa unaona hatari, alionao ni majambazi na wale ni polisi. Sasa yuko hapa katikati ya hatari. Polisi wakimkuta, si watajua na yeye ni jambazi? Wanamtofautishaje yeye na wale majambazi? Na ni usiku. Si unaona mazingira hayo ni hatari. Yaani wasiponiua hawa, hawa wataniua. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Majambazi walikimbia, yeye akabaki na polisi hawakumuua, akabaki salama. Si ameokoka huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ameokoka, amepona kutoka kwenye ile hali ya kufa. Lakini kumbe kuokoka na wokovu ni vitu viwili tofauti. Na mimi nilikuwa sijui. Roho wa Bwana akaniambia pana tofauti kubwa kabisa kati ya kuokoka na wokovu. Nikajipa utulivu. Kuokoka na wokovu ni vitu viwili tofauti. Mimi nilikuwa najua kitu kimoja tu. Ukiokoka tu umeokoka, ndio wokovu, umo umo tu, umo umo umo. Roho wa Bwana ananiambia hapana. Watu wengi hawajui kama ambavyo wewe ulikuwa hujui. Sasa nakujulisha wewe ukawajulishe ndugu zako. Wokovu ni nini? Wokovu ni badiliko la ndani. Badiliko. Wokovu. Wokovu, mtu yeyote anayepokea wokovu anabadilishwa. Anabadilishwa nini? Nisikilize vizuri. Tabia zake zitabadilika, fikra zake zitabadilika, mawazo yake yatabadilika, mwenendo wake utabadilika, vitu vingi vitabadilika.
Wokovu ukiingia ndani ya mtu, unajua mtu anaweza kupona. Ametoka katika janga fulani hatari kabisa, hatari, ametoka kwenye hiyo hatari. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa dada mmoja ambaye niliwaambia nilipokuwa Chunya nafanya biashara ya mahindi, tulipanga kwake. Huyu dada alikuwa na changamoto ya kansa kwenye mfumo wa uzazi, anatembea kwa shida kabisa. Kumbe amepata shida wakati wanamfanyia upasuaji mdogo, walifanya wanafunzi wakakosea. Kwa hiyo akapata kidonda ambacho hakikupona. Kwa nini? Alikuwa na changamoto ya afya. Kwa hiyo ule ugonjwa ukamtesa. Mama alimuona, maana nilipovunjika mguu nikaja hapa, na yeye alilazimika kusafiri kutoka kule akaja kuniona na hali yake hiyo mbaya. Sijui kama wachungaji wanamkumbuka yule mama. Alikuwa hawezi kutembea, lakini kwa maombi Mungu alifanya akatembea. Alianza kutembea vizuri akiwa Kahama hii. Akatoka Kahama hii akarudi Mbeya. Karudi Mbeya akaenda Dar es Salaam. Mungu akamuonekania yule mdada wa watu. Yule dada akapona, Flora akapona. Flora amepona, badala ya kumpa Mungu utukufu akatenda dhambi. Amepona sasa. Ni kama vile alikuwa na shauku siku nyingi. Ni sawa na mlevi aliyekosa pombe siku nyingi, au mvuta sigara aliyekosa sigara siku nyingi. Amekaa gerezani, haruhusiwi kuvuta sigara huko. Sasa ametoka gerezani, kitu cha kwanza atatafuta sigara ili akate kiu. Si ni hivyo? Mlevi atafanya bidii kutafuta pombe. Sasa wewe pengine umekaa kifungoni, umekaa gerezani huko, neema ya Mungu imeshuka juu yako. Mheshimiwa Rais anatangaza msamaha, umesamehewa, umetoka kwenye mateso yale pale gerezani. Kumbe kwa akili ya kawaida, si ulitakiwa ubadilike? Si ulitakiwa kama ulikuwa mwizi uache ule wizi? Si kuna watu Magufuli aliwasamehe, lakini siku mbili baadaye wakakamatwa wameiba tena. Si mmoja Ushirombo hapo? Yaani ameiba, yuko ndani kwa kosa la wizi, alafu neema tu inashuka, Mheshimiwa Rais anatangaza msamaha, huyu mtu anafunguliwa, anatoka. Ametoka gerezani kwenye mateso, amekuja. Kwa kawaida si alipaswa kuacha wizi? Si alipaswa kubadilika? Lakini kumbe huyu mtu ameokoka kutoka kwenye mateso, hana wokovu, hana badiliko. Yaani ule msamaha haukumuondolea ile roho ya wizi ndani yake. Yamkini umepata msamaha, ulikuwa na roho yoyote inayokutaabisha, roho hiyo ikasababisha upate mateso. Bado Yesu amekuhurumia, lakini roho ile bado iko ndani. Hii imepelekea migogoro mingi makanisani. Migogoro makanisani. Watu wameokoka bado wanagombana. Watu wameokoka wanasengenyana. Watu wameokoka hawana badiliko la ndani. Wamebadilishwa nini sasa? Si tuna juhudi nyingi kubadilika, si ndio hivyo watumishi wa Mungu? Kila siku hata mimi natamani kubadilika. Leo nimevaa nguo hizi, kesho nivae nguo nyingine, nipendeze, nipendeze zaidi. Natamani nipate hata mavazi ya gharama ili nipendeze zaidi, si ndio hivyo watumishi wa Mungu? Kumbe jambo la maana sana kwa mtu yeyote anayenisikia leo, tamani kupata wokovu wa kweli ambao ni badiliko la ndani, litakubadilisha fikra, mawazo na tabia. Hata watu wakikuona watasema huyu mtu amebadilika. Leo hii ni ngumu kumtofautisha Mkristo na mpagani. Ngumu. Zamani wazee wetu, Biblia inatuambia jinsi walivyoishi maisha yao yaliwatofautisha. Watu walijua hawa ni watu wa Bwana na hawa ni watu wa mataifa kwa sababu ya mifumo ya maisha yao. Yesu alipoingia ndani ya mioyo yao akakaa, aliwabadilisha hata kutembea, hata kusema, hata namna tu ya kuishi maisha yao yalibadilika. Ilikuwa huwezi kuhangaika kumtafuta mlokole, mtu aliyeokoka, ilikuwa upati shida.
Lakini leo kiambiwa niletee mlokole, tuseme ukweli, utampeleka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani humo humo tumo, hatuaminiani. Kwa nini? Tumeokoka, hakuna wokovu ndani. Sasa Yesu anasema leo anataka tuchukue hatua. Ametusaidia, ametuokoa. Sasa anataka aweke wokovu ndani ya kila mmoja mmoja. Kanisa likiwa na watu wenye wokovu ndani, hakuna kelele za uzinzi, hakuna kelele za uchawi, hakuna uongo, hakuna uzushi. Ukisikia wazushi ni wale waliookoka hawana wokovu. Amepona tu, ametoka tu kwenye tatizo alilokuwa nalo. Nilikuwa na kansa, namshukuru Bwana ameniponya, sawa. Nimemkiri Yesu, sawa. Umemruhusu akae ndani. Namshukuru sana mama yangu, ndio maana Mungu atamtumia kwa viwango vya juu sana, maana haionei haya Injili. Anasema hata alipokuja kanisa hili alikuja tu kwa sababu mume amemwambia twende, na kwa sababu ya hali ya changamoto waliokuwa nayo, wanatamani watoke kwenye ile hali, kwa hiyo wakaja, lakini hakuwa na wokovu wa kweli ndani. Alikuwa na imani yake tu ya kwamba Yesu anaweza akafanya sawa, na tumemwombea Yesu amefanya sawa, lakini haikuwa kusudi lake kumtumikia Mungu, haikuwa kusudi lake kabisa. Kwa hiyo ameokoka na mume wake, haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, natubu, natubu, futa jina langu, futa. Sawa, si amemaliza kwa mujibu wa neno, si ameokoka? Ameokoka, anatoka hapo, hana mpango wa kubadilika. Unajua kuna watu wanakwenda makanisani au popote pale wanamkiri Yesu kuwa ni Bwana, lakini vile alivyonavyo hataki kuviacha. Nyie ni mashahidi. Kuna dada tulimwombea hapa, alikuwa anakula mikaa, anakula mikaa, sijui anafanya vitu gani, si hapa hapa, si amekaa muda mrefu, tunajua ameokoka vizuri, tulikuwa tunajua ana wokovu ndani, amekaa, tukashukuru, na idadi imeongezeka, tumeongezeka. Siku nisiyo izani, mtumishi wa Mungu anasimama hapa anasema, Bwana ameniambia kuna mtu yuko hapa lakini hajawahi kuviacha vitu alivyopewa nyumbani kwao. Vitu gani? Kuna limkuki na kuna mavibuyu na mavitu mengine ya uganga, hajayaacha. Kumbe anataka uzima, na kweli tumempatanisha na Yesu, anasema anakuondolea dhambi na kukuponya magonjwa. Sasa amemponya ugonjwa, lakini yale mamizigo hataki kuyaacha. Barikiwa waimbaji, mmesema leo tunaacha mizigo hapa. Tamani leo tuwe mizigo yako yote hapa. Tamani leo uache mizigo yako yote hapa, maana Yesu amesema njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na mizigo, wote mnaolemewa. Huo mzigo wa dhambi unaokulemea, hayo mawazo mabaya na fikra potofu, hizo tabia usizotaka kuziacha, tamani leo Yesu aziondoe kwako. Tamani leo Yesu aziondoe, na umpe Yesu nafasi aingie ndani ya mwili wako, akae ndani, atawale. Nataka nikwambie, hayo maradhi unayoyaona hautayaona tena. Hao mapepo wanaokutaabisha, hiyo mizimu hautaiona tena. Nataka tusome neno haraka haraka. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mithali sura ya 6 mstari wa 10, mstari wa 16 hadi wa 19. Mtu mmoja asome. Mstari wa 16 sasa, kuna vitu sita ambavyo navichukia, ambavyo anavichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Nataka mtu mmoja asome hapo. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Vitu anavyovichukia Mungu. Utajipima mwenyewe, je, unavyo hivyo vitu au hauna? Kama unavyo leo, neema ya Bwana imeshuka hapa. Leo Kusudi la Mungu linakwenda kutimia kwako. Haijalishi ulikuwa hauwezekani, hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
Amen.
Yote yanawezekana kwa yule mtu anayeamini.
Amen.
Nataka nikwambie, wokovu ni badiliko. Wokovu ni badiliko. Wokovu ni mageuzi. Mageuzi, ndio maana Biblia inasema geukeni. Yaani tukigeuka ukaacha njia mbaya, ulikuwa unatembea katika njia ya waovu, unagundua hii ni njia ya uovu, unageuka unaenda na njia ya watakatifu. Nataka nikwambie zile hatari zote ambazo ungekutana nazo huku hautakutana nazo tena, maana utakuwa unapita katika njia iliyo salama.
Amen.
Lakini leo kanisa